Waigizaji nguli wa Tanzania WEMA SEPETU pamoja na Jacqueline Wolper maarufu kama Wolper Stylish wameonekana kwenye picha pamoja wakionekana kudamsh kwa pamoja kutokana na aina ya nguo ambazo wao walikuwa wamezivaa, by the way, katika such moment ambayo ilikuwa inaonekana kupitia ukurasa wa Instagram kupitia page ya Jacqueline Wolper ambayo ina wafuasi milioni 5.9, ili hali yeye akiwa amewafuata watu 1662. Tunafahamu huyu ni CEO wa House of Stylish underscore TZ, Wolper Stylish, katika muonekano wa kiwango kikubwa zaidi ambao umemwonyesha Jacqueline Wolper akiwa na WEMA SEPETU katika sehemu ya tagi kubwa zaidi ambayo imeweza kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii. Of course, tunafahamu pia this time around Jacqueline Wolper ni miongoni mwa wadada ambao wanauza vitenge, wanauza style mbalimbali za nguo. That's how wameonekana wakiwa kwenye style ya pamoja. So picha inaonyesha WEMA SEPETU akiwa na Jacqueline Wolper wakiwa katika mfurahiko fulani hivi, yani moment fulani hivi ya kufurahia pengine ile strength ya maisha yao katika sehemu ya tagi ambayo imeweza kuonekana katika namna moja ama nyingine. Post ya kwanza Jacqueline Wolper amepost na kuweza kuweka caption wakiwa na WEMA SEPETU, akaandika Queens, akaweka emoji ya love, then akamtag WEMA SEPETU na akasema kuelekea msimu wa Ramadhan, mimi fundi wa kishua na kukaribisha kudamsh na House of Stylish underscore TZ. Nitakuja nikwambie hapo nini ambacho DIAMOND PLATNUMZ amekisema kwenye comment katika post hiyo ya kwanza kwenye Instagram account ya Jacqueline Wolper. Post ya pili ameposti pia wakiwa kwenye pozi la tabasam aghalab akiwa na WEMA SEPETU, then akasema usiombe tusengenye na mzee mwenzangu. Asema about last night at Zoo Brown wedding, we wish you a happy life. So ikawa hivyo. Then nimeona pia kwenye comment WEMA SEPETU akaja akasema ila tunajuaga kusema watu mzee mwenzangu. Babu we, hata sisi wanatusemaga sana, so fresh. Hiyo ni posti ya pili ya WEMA pamoja na Jacqueline Wolper. Then posti ya tatu akasema Jacqueline akapost na kuandika they say old is old is gold, are we the old, are we the gold, no need to answer, me and my fellow elder. Tafsiri hazijawahi kuacha salamu, unajua eh? Yes, wanasemaga cha zamani cha kale ni dhahabu, si ndio? Au cha dhahabu ni kale? Yeah. Wanasema trust me there is a lot of to come, mzee mwenzangu. Karangi vipi WEMA SEPETU? In case you want that look you more please way to House of Stylish. Yeah, ilikuwa ni part kama ya kuendelea kufanya promotion vya bidhaa ambayo Jacqueline Wolper anaiuza. Sasa kwenye comment section WEMA akaja akasema haki karangi ni ka fake my fellow elder WEMA, we are old and we are the gold my baby. Yes, kwa maana sisi ni wakale na kale ni sisi na dhahabu ndo sisi. So inabidi uweze kutoa kongole la kutosha katika sehemu ya movement ambayo imeweza kuzungumzwa hapo kupitia kwenye Instagram account ya Jacqueline Wolper. To you ladies and gentlemen, boys and girls ambao mnaendelea kuifuatia right now kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube hapa. Na WEMA naye akaona isiwe tabu, akachukua hizo picha akaenda kuzipost kwenye Instagram account yake na akasema jamani, rangi gani sijawahi vaa, unapenda kuliona nalo? Maana nahisi nishavaa rangi zote au kuna ambayo nimeimiss. Though wewe mwenyewe unaweza ukaenda kupost ku comment pale kwenye Instagram account ya WEMA kama unaamini kuna rangi ambayo WEMA hajawahi kuivaa. Wolper Stylish akaja akacomment kwenye post ya Instagram ya account ya WEMA SEPETU na kusema mzee mwenzangu tuli uwa Samba anasema sama hapa tulikuwa tunamsosola nani tukapigwa picha WEMA SEPETU, love you, thank you for your support kwenye Instagram account hiyo ya WEMA SEPETU. Sasa bana, stories nyingi sana zikimhusisha WEMA SEPETU kurejeana na star muziki wa Bongo Flava DIAMOND PLATNUMZ, na unaweza ukasema kwamba Wolper ambaye Jacqueline Wolper huenda kama akawa ametumika kama daraja hivi la kuweza kuwaunganisha WEMA SEPETU pamoja na DIAMOND PLATNUMZ katika sehemu ya mazingira ambayo yameweza kuonekana kupitia posti ya kwanza ya Instagram kwenye akaunti ya Jacqueline Wolper alipoposti akiwa picha pamoja na WEMA SEPETU akiwa kwenye movement fulani hivi ya kutabasamu. DIAMOND PLATNUMZ amekuja kwenye Instagram account ya Jacqueline Wolper na kucomment kwa kuweka emoji ya dunia mbili na emoji ya matunda fulani hivi yenye kuashiria upendo wa mahaba katika sehemu ya kile ambacho kimeonekana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, hasa kwenye comment section ya Instagram account ya Jacqueline Wolper ambaye anatumia as a Wolper Stylish. Wataalamu wa mambo wanaonekana kuweza kuitafsiri hii comment kama ni comment ambayo inatumika kuweza kumuunganisha yeye pamoja na WEMA SEPETU ambao wanatajwa sana this time around kuwa tayari wamesharejeana kwenye mahusiano, na kinachosubiriwa sasa hivi ni mtangazo rasmi tu wa nini ambacho kitakuwa kipo kati ya hawa watu wawili, kati ya Jacqueline of course kati ya WEMA SEPETU pamoja na mstaa wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa DIAMOND PLATNUMZ. By the way, comment nyingi sana ambazo zinaonekana watu wakifurahia sana uwepo wa watu, na watu wengi sana wanazungumza kuhusiana na WEMA SEPETU kurejeana na star muziki wa Bongo Flava wa kuitwa DIAMOND PLATNUMZ. Miongoni mwa movement kubwa zaidi ambazo zinasubiriwa kwa hamu ni namna ambavyo watu wanasubiri uthibitisho wa star muziki wa Bongo Flava pamoja na WEMA SEPETU kurejeana rasmi, licha ya kuwa tayari viashiria vyote vile kwamba hawa watu huenda wakawa wamerejeana tayari vimekwisha kuonekana, is like kwa sababu Diamond anaonekana kuwa karibu sana this time around na watu wake wa karibu, yani mabesti wale, as a family pia ya star muziki wa Bongo Flava inaonekana kuwa karibu pia na WEMA SEPETU. Yaani kuna umbea sometimes ni kazi pia kuweza kuhold. Oh yes, sasa ujue sometimes wanasema watu tunapaswa kulazimisha kufungwa mdomo, lakini viashiria vingine vyote tayari vimekwisha kuonekana kwa zaidi ya asilimia 80 mpaka asilimia 90. Ila sasa jamani, tumechoka bana kuficha ficha bana Diamond pamoja na WEMA SEPETU. Tunajua kwanza Diamond anangoja the right time ya hii kiki, kwa sababu most of the time issue ya WEMA pamoja na DIAMOND PLATNUMZ mara nyingi huwa ni issue ambayo inakuja kutengeneza tension kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hapa nyumbani Tanzania, Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla, kwa sababu WEMA ni one of the favorite actors ambao anataja kuwa na nyota yake kali sana, na it is time kuwa wanaporejeana huwa na DIAMOND PLATNUMZ au wanapokuwa kwenye mapenzi na DIAMOND PLATNUMZ, kuna faida kubwa sana za kibiashara ambazo zinapatikana baina ya watu wawili, kwa sababu wote wana wafuasi wakubwa. Timu WEMA lazima isupport DIAMOND PLATNUMZ, timu Mondi lazima imsupport WEMA SEPETU. So hebu tutangazieni bana, watu wanataka watangaziwe then wapunguze stress za COVID au corona, na timu za WEMA and Mondi zirudishe majina yao, isiwe taabu sana. Haya mambo haya ya WEMA SEPETU kuwa hataki kuitwa ex wa DIAMOND PLATNUMZ. Kama unakumbuka hivi majuzi kuna mtandao pale nchini Kenya ulikuwa unaandika story zake za Cook with WEMA SEPETU, then ukatumia ile title kumwandika kwamba WEMA SEPETU yani kama ni ex wa DP, kwa maana ya DIAMOND PLATNUMZ ambaye ni star wa muziki wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania. Sasa mashabiki wanasubiri kuona the confirmation issues ya WEMA kutangaza ama Diamond kutangaza tayari amerudiana na star huyo wa Bongo Movie na WEMA kurejeana na star huyo wa muziki wa Bongo Flava. Sasa kitu kiwe mambo yawe moto, yani sasa Mondi pamoja na WEMA it is like wawe tayari kwenye movement ya kuwa kwenye mapenzi, is like na kwenda kutengeneza maisha yao mengine mazuri kabisa. Kama unakumbuka taarifa za chini chini wakati zina link kuhusiana na WEMA kutaja kuweza kurejeana na star wa muziki wa Bongo Flava, zilikuwa zimesimama katika msingi wa kuweza kumnufaisha zaidi na zaidi kila mmoja wao katika masuala ya mrengo wa kibiashara. Yani Diamond atanufaika kwenye biashara zake kwa sababu WEMA tayari ana fan base kubwa kibongobongo. Wakati huo huo WEMA SEPETU pia atanufaika kwenye masuala ya kibiashara zake kwa sababu DIAMOND PLATNUMZ ana fan base kubwa zaidi Bongo Land kutokana na wafuasi ambao wamekuwa wanamfuatilia. Team WCB wote wanakuwa supported na WEMA. Can you imagine hiyo kiki itakuwa ni namna gani? Can you guess track mpya ambayo Mondi atakuwa anaiachia sasa hivi itakuwa inatumia muda gani, ni masaa mangapi kuweza kufikisha viewers milioni 1 kwa sababu ya fan base ya WEMA SEPETU, kwa sababu ya fan base ya kwake yeye mwenyewe. Mimi nasubiri kuona, tunasubiri rasmi kutangazwa, lakini hiki ni kiashirio kuwa kuna kila kitu tayari kimekwisha kukamilika na kinasubiriwa ni ile tangazo rasmi tu la wawili kuja kuungana katika namna moja ama nyingine. Mapenzi si ndo haya bana, mapenzi si ndo ya moto haya bana. Hatari sana. Chochote unaweza ukazungumza hapo kwenye comment section, na unazungumziaje hii posti ya comment ya Instagram kwenye Instagram account ya Jacqueline Wolper kwa star muziki wa Bongo Flava DIAMOND PLATNUMZ katika kipindi hiki ambacho wanahusishwa kuweza kurejeana na star wa Bongo Movie na gwiji wa masuala ya urekodiji kutoka era code ya Bongo Tanzania, kwa ambaye unaendelea kuifuatilia right now kupitia hapa kwenye YouTube. Sema na mimi hapo kwenye comment section, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.